Tamkaribisha moja kwa moja mchungaji aje uwanjani. Yeah, you're welcome.
Praise the Lord. God bless you. Are you happy?
Mnanisikia?
I don't hear the energy of the young people.
Sisikii nguvu ya vijana.
Are you happy?
Mna furaha?
Okay, that's better.
Ya, hiyo ni bora zaidi.
Okay, unless there are old people here
Labda kama kuna wazee humu
that are pretending to be young people.
ambao wanajifanya kuwa vijana.
Man. You know, to be a youth
Unajua kuwa kijana
is to be an important person,
ni kuwa mtu muhimu,
because God is the God of the youth.
kwa sababu Mungu ni Mungu wa vijana.
After this life,
Baada ya maisha haya
we are going to an eternal youth meeting.
tunaenda katika mkutano wa milele wa vijana.
Amen.
Amen.
The Bible says, serve the Lord in the days of your youth, because when you are married, it is difficult to do so.
Biblia inasema kwamba mtumikieni Bwana siku za ujana wako, kwa sababu utakapooa au kuolewa utaweza kufanya hivyo.
So many times, you see, when you are young, you say, life is difficult.
Mara nyingi sana ukiwa kijana unasema maisha ni magumu sana,
I will serve God when I'm now married.
nitamtumikia Bwana nikishaoa au kuolewa.
If only I get married,
Nikishaoa au kuolewa
I'll be the best brother.
nitakuwa ndugu mzuri sana, nitakuwa dada mzuri sana.
I'll be the best sister. Marriage does not make you a Christian.
Ndoa haikufanyi kuwa Mkristo.
You are supposed to be a Christian before you get into marriage.
Unatakiwa uwe Mkristo kabla hujaingia kwenye ndoa.
You are supposed to be loving God already,
Inatupasa tuwe tunampenda Mungu tayari,
serving God with all your heart.
tukimtumikia kwa mioyo yetu yote.
Brother Branham says, under no circumstances
Ndugu Branham anasema ni katika mazingira yoyote yale,
should a believer
you complete it then it will be able.
marry an unbeliever.
Yaani mwaminio hatakiwi kuoa ama kuolewa na asiyeamini katika mazingira yoyote.
So, can you say amen?
Unaweza kusema amina.
You see, young people, they want to take shortcuts
Unajua vijana wanapenda sana kuchukua njia za mkato
and import people from the world.
na kuingiza watu kutoka ulimwenguni.
If you do that, you will suffer the consequences later.
Ukifanya hivyo utateseka kwa madhara utakayoyapata baadaye.
That's why the litmus test, I don't know how to say that.
Ndio maana kipimo
Yes, chipimo, yeah. It's you are the litmus test.
wewe ndio kipimo chako mwenyewe.
So you shouldn't be saying, I'm looking for somebody who is a believer,
Usianze kusema kwamba anatafuta mtu ambaye ni mwaminio, wakati wewe sio mwaminio.
when you are not a believer. You attract what you are.
Wewe unavutia kile ulicho.
So if you know deep down you are a hypocrite,
Kwa hiyo kama unajua kwenye kilindi cha moyo wako kwamba wewe ni mnafiki,
you are going to attract a hypocrite.
utavutia yule ambaye ni mnafiki kama wewe.
God is an equalizer.
Mungu ni msawazishaji.
Amen. So I want to have a little talk with you
Wanataka tuongee tu kidogo
on a serious matter.
kuhusu swala fulani ambalo ni la muhimu, ni serious kweli.
How many want us to have a serious talk?
Wangapi wanataka tuwe na jambo ambalo ni serious la kumaanisha kabisa hapa?
Okay. All right. I will not bother you to stand. You can remain sitting so that I don't get anointed to preach.
Sitawasumbueni kusimama, kaeni tu hivyo hivyo kusudi nisipate upako wa kuhubiri.
I'm trying not to preach. I want to speak it to you.
Najitahidi nisihubiri, nataka niongee tu.
Revelation chapter 3,
Ufunuo sura ya 3
verses 14.
mstari wa 14.
I'm not far from being a youth myself,
Mimi mwenyewe sio mbali sana kutoka kwa ujana.
and I've noticed the challenges of young people
Nami nimegundua kwamba changamoto za vijana wengi
are the same everywhere.
ni zile zile kila mahali.
If you go to America,
Ukienda Marekani utakuta ni yale yale.
it's the same. If you go to South Africa,
Ukienda Afrika Kusini utakuta ni changamoto zile zile.
it's the same. Anywhere you go,
Popote utakapokwenda utakuta ni yale yale tu.
it's the same. What just differs
Kinachotofautiana tu
is the names of the problems.
ni majina ya yale matatizo au changamoto zile.
So maybe in America,
Kwenda kule Marekani
the problem might be Beyonce.
shida yawezekana ni Beyonce.
In South Africa, maybe it's Cassper Nyovest.
Ukienda Afrika Kusini utakuta Cassper Nyovest.
In Tanzania, maybe it's Diamond Platnumz.
Hapa Tanzania utamkuta Diamond Platnumz.
But it's the same problem.
Lakini tatizo ni lile lile.
So it's the same devil.
Kwa ni ibilisi yule yule.
The Bible says, and unto the angel of the church of the Laodiceans,
Biblia inasema kwamba kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia,
write these things, saith the Amen,
andika mambo hayo asema aliye Amina,
the faithful and true witness, the beginning of the creation of God.
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu.
I know thy works, that thou art neither cold nor hot.
Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto.
I would thou wert cold or hot.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
So then, because thou art lukewarm,
Basi kwa sababu una uvuguvugu
and neither cold nor hot, I will spew you out of my mouth.
wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
The greatest danger
Hatari iliyo kubwa zaidi
is being lukewarm.
ni kuwa vuguvugu.
Something that is lukewarm is the worst thing.
Kitu ambacho ni vuguvugu ndio kitu kibaya kuliko vyote.
If you want to serve somebody tea,
Ukitaka kumhudumia mtu kwa chai,
you'd rather serve them hot tea.
ni bora umpe chai ya moto,
Or if you don't want to give them hot tea,
au kama hautampa chai ya moto,
give them cold tea.
bora umpe ya baridi kabisa.
When I was growing up,
Wakati nilipokuwa nakuwa,
we used to have, I don't know if you have it here, you just put water in a cup
tulikuwa tumezoea, si kama mnayo hapa, alikuwa angeweka maji kwenye kikombe, alafu unaweka sukari,
and then you put sugar and you drink it like that.
alafu unakunywa namna hiyo.
We used to call it korota.
Tulikuwa tunaita maji ya koro.
So you have it also here.
No, I don't think.
You don't. So it's like cold water, but with sugar.
Inakuwa ni maji ya baridi lakini yamewekwa sukari,
So it's just to deceive your mind that you are having tea
ili kudanganya akili zako kwamba unapata chai pale kwa sababu ya sukari, lakini sio chai.
because of the sugar. But it's not tea. So you'd rather give me that one or hot tea,
Ni bora unipe hiyo au chai ya moto kabisa,
but not lukewarm.
lakini si chai ya vuguvugu.
So God hates a lukewarm Christian.
Sasa Mungu anachukia Mkristo vuguvugu,
Somebody who is neither cold nor hot.
mtu ambaye sio moto na sio baridi,
But somebody who is in between.
mtu ambaye yuko katikati hapo.
They are in church and they are in the world.
Hao wako kanisani na ulimwenguni wapo,
They love the message and they love the things of the world.
wanapenda ujumbe na ulimwengu wanaupenda pia.
Such kind of a person is the one the Bible says, I will spew you out of my mouth.
Mtu wa aina hiyo ndio yule ambaye Biblia inasema nitakutapika utoke kichwani mwangu.
So Brother Branham says, there is no drunk, sober man.
Sasa ndugu Branham anasema hakuna mtu ambaye ni mlevi, mlevi asiye mlevi, yani
So it's either you are drunk
ni aidha umelewa
or it's either you are sober.
ama hujalewa.
So I don't know which one you are.
Sasa sijui wewe uko ni kitu gani?
Are you drunk or are you sober?
Je, umelewa ama uko timamu?
So I'm asking,
Nauliza,
Which one do you prefer? Are you drunk or are you sober?
Kipi ambacho ungependelea, kuwa mlevi ama uwe timamu?
I'm waiting for the answer.
Nasubiri ajibu.
So you are in between.
Kwa hivyo mko katikati, sivyo?
Because I'm not getting the answer.
Kwa sababu sipati jibu.
Are you drunk
Je, umelewa ama uko timamu?
or are you sober? Sober. Is it sober?
Yeah.
Oh, is it?
Kwa hiyo timamu, sio?
Okay. I thought you were those ones that went to Pentecost.
Nilifikiri kwamba ni nyie ambao mlienda Pentecost, wale walioenda Pentecost,
And the scripture says, these are not drunk as you suppose.
ambapo maandiko alisema hawa hawajalewa kama mnavyodhania.
Okay.
Amen.
He says, because thou sayest, I'm rich
Sema kwa sababu nasema wewe ni tajiri na umejitajirisha kwa mali,
and increased with goods, and have need of nothing,
nawe huna haja ya kitu,
and knowest not thou art wretched,
nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge
miserable and poor,
na mwenye mashaka na maskini
and blind and naked.
na kipofu na uchi.
I counsel thee, buy of me gold tried with fire,
Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
that thou mayest be rich,
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
and white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear.
aibu ya uchi wako isionekane,
And anoint thy eyes with eye salve,
na dawa ya macho
that thou mayest see.
ya kujipaka macho yako upate kuona.
As many as I love,
Wote ni wapendao mimi
I rebuke and chasten.
ninawakemea na kuwarudi.
Be zealous therefore and repent.
Basi uwe na bidii ukatubu.
One of the signs that God loves you
Mojawapo ya ishara ya kwamba Mungu anakupenda
is you must be rebuked.
ni kwamba lazima ukemewe,
You must be chastised.
lazima urudiwe.
If God cannot rebuke you,
Kama Mungu hawezi kukukemea,
if the word cannot correct you,
kama neno haliwezi kukusaisha,
there are high chances that you are a serpent seed.
basi kuna asilimia kubwa kwamba wewe ni uzao wa nyoka.
If you hear the word being preached,
Unaposikia neno linahubiriwa,
the pastor comes and corrects things
mchungaji anakuja hapa anasaisha mambo
Sunday in and Sunday out.
juma la kwanza, juma linalofuata,
But your life does not change.
lakini maisha yako hayabadiliki.
You must be worried about your soul.
Lazima ujisikie vibaya kuhusu nafsi yako.
Or if you were somebody that used to hear the word
Ama kama wewe ni mtu fulani ulikuwa umezoea kusikia neno
and something in your heart
na kitu fulani ndani ya moyo wako
would feel bad if you were doing something wrong,
kingejisikia vibaya kwa sababu unafanya jambo ambalo ni kosa,
and you'd come and confess it and repent of it.
na ungekuja na kulitubia jambo hilo,
And then again you hear the word,
na baadaye unasikia neno
and then you confess it and you repent of it.
alafu unakiri jambo hilo na unatubu,
But down the line,
lakini kwenye mstari huo kuendelea shuka chini,
you started not feeling bad.
ulifika mahali ukawa hujisikii hata vibaya.
You are in a dangerous place.
Basi huko kwenye
You are now putting on the Laodicean mindset.
huko mahali hatari na umeshajivika akili ya Kilaodikia.
There is a difference between a young person who is a believer
Kuna tofauti kati ya kijana mdogo ambaye ni mwaminio
and a young person who is an unbeliever.
na kijana mdogo ambaye si mwaminio.
I know generations are changing,
Mimi najua vizazi vinabadilika,
but the time that we came into the message,
lakini wakati tulipokuwa tunaingia kwenye ujumbe sisi
we did not have it easy.
haikuwa rahisi.
We are now living in a generation that it's like a microwave generation.
Sasa tunaishi katika kizazi ambacho ni kama cha mashine ile ya microwave ya
They want everything fast.
wanataka kila kitu kiende haraka.
I want to be married now.
Nataka nioe au nioe sasa hivi.
I want the job now.
Nataka kazi sasa hivi.
I want everything now, now.
Nataka kila kitu sasa hivi, sasa hivi.
And it's a soft generation.
Na ni kizazi yavuyavu.
It's a generation, if you rebuke them,
Kizazi ambacho ukiwakemea wanakasirika.
they become angry.
If you rebuke them, they want to leave the church.
Ukiwakemea wanataka kuhama kanisa.
If you rebuke them, they start a WhatsApp group to discuss the pastor.
Ukiwakemea wanaanza kundi la WhatsApp kumjadili mchungaji.
Hey, the pastor is always on us, hard on us.
Mchungaji bwana anatufatafata sana na kuwa mgumu kwetu.
If God loves you,
Kama Mungu anakupenda, anakukemea, anakurudi.
He rebukes you. He chastises you. Not soft,
Si lavuyavu laini laini, lakini nakuwa ngumu.
but hard. The scripture says it's only a bastard child
Maandiko anasema ni mtoto haramu tu ambaye Mungu hamkemei.
that God does not rebuke. So if you are a child of God, you must accept correction.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, lazima ukubali masaisho.
You must have something inside of you
Lazima uwe na kitu ndani yako
that says, talk about me.
ambacho kinasema hebu ninenee.
Is that right?
Yeye ino sawa.
He says, behold, I stand at the door and I knock.
Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha.
Behold, I stand at the door and I knock.
Tazama nasimama mlangoni nabisha.
If any man hear my voice
Kama mtu fulani akisikia sauti yangu akafungua mlango,
and open the door, I will come in to him
nitaingia kwake, nami nitashiriki pamoja naye na yeye pamoja nami.
and will sup with him and he with me. Brother Branham read this scripture
Ndugu Branham alisoma andiko hili
and preached the message, doors in door.
akahubiri ujumbe mlango, milango ndani ya mlango.
And Brother Branham said there was an artist.
Biblia anasema kulikuwa na mchoraji au mwanasanaa
He painted the picture of this scripture.
alichora picha ya andiko hili.
He said he drew a door
Alichora mlango
and he drew Jesus Christ
na akamchora Yesu
knocking on the door.
akibisha kwenye ule mlango,
And his picture was brought before many people
na picha yake ile ikaletwa mbele ya watu wengi
so that they can comment on the picture.
kusudi waweze kuikosoa ama kuangalia, kutoa maneno yao kila moja.
And when the people looked at it, they criticized it.
Walipoiangalia ile picha wakaikosoa,
And they said there's something wrong with the picture.
wakasema kuna kasoro kwenye picha hiyo.
The door does not have a handle.
Huo mlango mbona hauna komeo?
And the artist said,
Hakuna kitasa pale.
okay.
Yule mchoraji akasema
He said, it's not a mistake.
asiyokosa,
He said, it's intentional
nimefanya makusudi
that the door does not have a handle.
kwamba mlango hauna kitasa.
The handle of the door
Hicho kitasa cha mlango huo kiko ndani.
is on the inside. The one that is supposed to open
Yule anayetakiwa kufungua yuko ndani.
is on the inside. Now, Brother Branham says, doors
Ndugu Branham akasema milango
in door.
ndani ya mlango.
So there's one door, but when you open that door, there is many doors inside.
Sasa kuna mlango mmoja, lakini ukifungua mlango huo kuna milango mingine mingi ndani humo.
And Brother Branham says, our mistake most of the times
Na ndugu Branham anasema kwamba makosa yetu mara nyingi sana ni kwamba tunakuja kanisani, tunamkubali Yesu, tunafungua mlango,
is we come to church, we accept Jesus, we open the door, but we don't want him to have access to the many doors of our lives.
lakini hatumtaki yeye awe na fursa ya kufikia milango mingine maishani mwetu.
And that is the challenge of the youth.
Na hiyo ndio changamoto ya vijana.
You want the word,
Neno mnalitaka,
but the word should not touch this part of my life.
lakini neno lisiguse sehemu hii ya maisha yangu.
The word should not touch this area of my life.
Neno lisiguse maishani mwangu upande huu.
So that the door is open,
Mlango umefunguliwa,
but the other doors, there is no access to them.
lakini ile milango mingine haiwezi kufikiwa.
Now, there is something that is a challenge
Sasa kuna jambo fulani ambalo ni changamoto kwa vijana.
to the young people. 90%
90%
of you that are listening to me this afternoon,
ya ninyi mnaonisikiliza mchana wa leo
you are in trouble with that.
mko katika shida kubwa na jambo hilo hilo.
So I want to talk about that.
Nataka nikizungumzie
Something that you young people are in a private relationship with.
Kitu ambacho ninyi vijana mna mahusiano ya maficho au ya kisiri na kitu hicho.
I want to talk about the spirit of porneia.
Ni roho ya ponia, ngoja tuseme hivyo.
So now, the word porneia,
Sasa neno ponia
it comes from the word pornography.
linatokana na neno pornography ambalo lina ngoja, let me maybe explain it because there is no Kiswahili word.
Okay, all right, explain it.
Linatokana na neno pornography au zile video za ngono, picha za ngono zile.
Yes.
Video.
So it's porneia and then the graphics, the picture.
Ni
So that's how it's broken. It's pornography.
video pamoja na picha ambazo zimeunganishwa pamoja.
So some people say maybe I've never watched pornography.
Baadhi ya watu watasema kwamba lakini mimi sijaangalia mapicha hayo, mavideo hayo ya ngono ya X.
The spirit of porneia is not really about pornography.
Roho ya ponia sio hasa kuzungumzia ule kitendo chenyewe cha hayo mambo wanayoyafanya.
It's about sexual sin. Sexual sin, yeah.
Ni dhambi ya kingono.
Right. Now, sexual sin,
Sasa dhambi ya kingono,
Brother Branham says, is the original sin.
Branham anasema ndio dhambi ya asili.
And now what the devil has done,
Sasa kile ambacho shetani amekifanya,
he has disguised himself.
amejificha kwa namna fulani yeye mwenyewe,
That he makes you to be a partaker of that,
kwamba amekufanya wewe uwe mshiriki wa jambo hilo,
even without being involved in the actual act.
hata kama wewe mwenyewe hujahusika kwenye kitendo chenyewe hasa.
And that's what we want to talk about.
Na hicho sasa ndio nataka kuzungumzia. Kwa hiyo sasa shetani alichokifanya katika siku hizi, Ndugu Branham anasema,
So, what the devil has done in this day, Brother Branham says, maybe let me read this quotation.
labda ngoja nisome nukuu hiyo,
It will do you a lot of good.
ya itawasaidieni sana.
Brother Branham says, now I know thy works,
Sasa najua matendo yenu,
and the last to be more than the first.
na kwamba yule wa mwisho amezidi yule wa kwanza.
As we have already said, this age is called the Dark Ages,
Kama ambavyo tumesema kwamba wakati huu unaitwa zama za giza,
because it was indeed the darkest period of all history.
kwa sababu ilikuwa ndio kipindi cha giza kuliko vipindi vyote vya historia.
This is in the Thyatiran church age.
Huo ni wakati wa Thiatira.
He says it was the age of Pope Innocent III.
Anasema ilikuwa ni wakati wa Papa Innocent wa tatu.
He was claimed that he was a vicar of Christ,
Alikuwa akidai kwamba yeye ndiye badala ya Kristo.
supreme sovereign over the church and the world,
Alikuwa na utawala mkamilifu juu ya kanisa na dunia nzima,
who instituted the Inquisition, which under his direction shed more blood than any other time except the time of the Reformation.
ambaye alianzisha mahakama ya kuhukumu watakatifu ambayo ilimwaga damu nyingi sana kuliko vipindi vyote vya mateso ya watakatifu.
Brother Branham says it was the age of pornocracy
Ndugu Branham anasema ilikuwa ni kipindi cha ngono na vitendo vya kingono
and the rule of harlots.
na utawala wa malaya.
He says Sergius III had a mistress
Sergius watatu alikuwa na malaya wake
and filled the papal choir with paramours and bastard sons
na alijaza kwaya ya papa na hawara
and turned the papal palace into a den of robbers.
alijaza kwaya ya papa na hawara na wana wa haramu na kuifanya ikulu ya papa kuwa pango la wanyang'anyi.
So I want to skip to go to this part. It says, it was the age of papal schism for two lines of popes.
Ulikuwa ni wakati wa mafarakano ya kipapa, kwa kuwa serikali mbili za mapapa,
One ruling from Avignon and the other from Rome.
moja akitawala kutoka Avignon na hiyo nyingine kutoka Rumi,
Cursed and fought each other.
walilaaniana na kupigana wao kwa wao.
These popes were not guilty of Were not only guilty of immoral sex acts,
Mapapa hawa hawakuwa tu na hatia ya matendo mabaya ya uzinzi,
fathering scores of illegitimate children,
wakizaa chungu mbovu ya watoto haramu, wakifanya ulawiti
committing sodomy, etc., but were guilty of selling priestly offices to the highest bidders.
na kadhalika, lakini walikuwa na hatia ya kuuza vyeo vya ukuhani kwa wazabuni waliolipa pesa nyingi zaidi.
This is why Brother Branham was hated with the Catholic Church.
Hii ndio sababu Wakatoliki walimchukia sana Branham kwa sababu ya maneno haya.
He exposed the worst things about them.
Aliweka bayana kabisa mambo machafu aliyoyafanya kipindi hicho.
So he talks about this age,
Sasa ananena kuhusu wakati huu wa giza.
this dark age. We know that people die,
Unajua kwamba watu wanakufa
but spirits do not die.
lakini roho hazifi.
So he's talking about the age of pornography,
Sasa ananena kuhusu kipindi cha umalaya, ungono,
where the devil was making people to sin.
wakati Ibilisi alivyowafanya watu wafanye dhambi.
And nowadays, we are now living in an age of defilement.
Na sasa hivi tunaishi katika kizazi cha kuharibu, cha uharibifu
Young people living a double life.
wa vijana wakiishi maisha yenye sura mbili.
You come to church, you're a brother.
Wanakuja kanisani ndugu, wanakuja kanisani ni dada,
Come to church, you're a sister. But out there, you are not living right.
lakini nje huko hauishi sahihi.
You've got boyfriends and girlfriends that don't believe the message.
Una mahusiano na vijana wengine wa kike na wa kiume wasioamini ujumbe,
Committing acts that God does not allow.
mkifanya vitendo ambavyo Mungu hawezi kuviunga mkono.
And when the word comes,
Na wakati neno linakuja,
when the preacher is talking about you are blessed,
mhubiri akizungumza kuhusu kubarikiwa,
you're going into the rapture, the young people say amen.
mnaenda kwenye unyakuo, vijana wanasema amina,
But when the preacher says you must repent,
lakini mhubiri akisema lazima utubu,
you are involved in things you are not supposed to be involved.
unajihusisha na mambo ambayo hutakiwi kujihusisha nayo.
The young people, they hate that.
Wa vijana wanaanza kuchukia mahubiri ya namna hiyo.
When the preacher says repent from your ways,
Mhubiri akisema tubia njia zako hizo, vaa vizuri, nena, ongea vizuri, heshimu wazazi wako, hawataki kusikia vitu hivyo, wanafunga milango yao
dress right, talk right, respect your parents, they don't want to hear that. They close their doors because of the influence of the world.
kwa sababu ya huo ushawishi wa dunia.
So you find you're only a Christian during service days.
Kwa hiyo najikuta nakuwa Mkristo katika siku za ibada,
But every other day, you are like the world.
lakini siku zingine wewe uko kama ulimwengu.
The spirit of this age has gotten a hold of you.
Roho ya wakati huu imekushikilia.
There is a promise that we are going to have a generation
Kuna ahadi kwamba tutakuwa na kizazi
of righteous young people.
cha vijana ambao ni wenye haki.
We shall have perfection
Tutakuwa na ukamilifu
in the middle of Satan's Eden.
katikati ya Edeni ya shetani.
And what the devil has done now, using the media of cell phones,
Na kile ambacho shetani amefanya sasa kwa kutumia vyombo vya simu hivi,
he has made access to sin very easy.
amefanya mlango wa kuifikia dhambi uwe mwepesi kabisa.
When we started, we didn't have phones like this.
Tulipoanza na kushikilia simu za namna hii,
We had phones that would only allow you to send a message and call
tulikuwa na simu ambazo zingekuruhusu tu kutuma message na kupiga tu,
with a very small screen.
ambazo zilikuwa na ka screen ndogo sana.
You look at the message and that's it.
Unaangalia message na basi, na hakuna zaidi ya hapo.
There's nothing extra. And the devil thought, okay, I'll put my game higher now.
Sasa shetani akasema ngoja mniongeze mchezo unoge sawa sawa.
He invented Facebook.
Akabuni Facebook,
He invented WhatsApp.
akabuni WhatsApp,
He invented TikTok.
akabuni TikTok,
He invented Instagram.
akabuni Instagram,
Yeah, I don't know some of these other things, but he's invented all these
mengine siyajui, lakini akabuni yote hayo
social media platforms.
majukwaa ya Ya mitandao ya kijamii, sorry.
So it looks like we want to socialize.
Kwa hiyo inaonekana tunataka tuwe wa kijamii jamii,
But the agenda is not for socialism.
lakini swala sio kuwa wa kijamii.
The agenda is to get your soul.
Swala lenyewe ni kukamata nafsi yako.
Now you find a sister in Kipawa Tabernacle
Kwa hiyo nakuta dada wa kanisa la Kipawa
is busy talking to somebody in the UK
yuko bize anaongea na mtu yuko Ulaya huko ambaye hawafahamiani kabisa, hata hawajawahi kukutana,
that they don't know. They've never met. And they're having sleepless nights about that person.
na anakuwa na usiku anajinyima usingizi kabisa, anaongea na huyo mtu, anawasiliana
And this boy is anointed with the spirit of pornography.
na huyu kijana kavuviwa na upako wa ngono tu.
Mama doesn't know about this boy.
Mama hamjui huyo kijana, baba huyo kijana hamjui, mchungaji hamjui huyo kijana.
Daddy doesn't know about this boy. Pastor doesn't know about this boy. This boy is a secret.
Huyo kijana ni kawa siri.
Every time the sister, before she sleeps, she doesn't pray.
Kila siku dada anaenda kulala, haombi kwanza, anaingia kwenye blanketi, yuko na WhatsApp,
She goes into the blankets. She's on WhatsApp, talking to somebody she doesn't know.
anaongea na mtu hamjui.
That person is busy commenting on her.
Yule jamaa yuko busy anatoa na anajibu, anarudisha majibu.
You look like Beyonce.
Anakusifia, wewe mrembo kama Beyonce.
You, Beyonce.
Wewe ni Beyonce wewe.
You should refuse that.
Unatakiwa ukatae upuzi huo.
And say, what kind of a devil did you see in me
Uanze umwambie kwamba hivi ni aina gani ya ibilisi umemwona ndani yangu mpaka unaniita Beyonce mimi.
that you saw Beyonce in me? Beyonce is not my idol.
Beyonce mimi sio sanamu yangu.
My idol is Esther of the Bible.
Mimi mfano wangu ni Esther wa Biblia.
My idol is Mida.
Mfano wangu ni Meda, dada Meda.
Those are the people that I identify with.
Hao ndio watu ambao najitambulisha nao.
Maybe it's not even a brother from far away.
Labda yawezekana sio ndugu kutoka mbali.
Sometimes it's our boys here.
Wakati mwingine vijana wetu hawa hawa
Anointed with the devil.
wamepakwa mafuta na ibilisi,
Moving at the speed of lightning.
wanatembea katika roho hiyo.
Is busy talking to this sister.
Anaongea na dada huyu, anaongea na dada mwingine kule, anawasiliana na dada mwingine, anawasiliana na dada mwingine,
And is talking to that sister. And is talking to that sister. And talking to that sister. Causing confusion in church.
analeta kuchanganyikiwa kanisani.
Every time the word is preached like this,
Kila wakati neno likihubiriwa hivi, baada ya mkutano huu yeye anaenda nje.
after this meeting, he starts going, don't listen to them.
Usiwasikilize
They are already married. They don't know about these things.
wao, kwa sababu tayari washaoa, hawajui mambo hayo.
I love you with all my heart.
Mimi nakupenda na kwa moyo wangu wote.
He leaves this one. He goes to another one.
Anamwacha huyo, anaenda kwa mwingine, anamwambia nakupenda sana.
I love you with all my heart. How many hearts do you have?
Sasa una mioyo mingapi wewe?
You are busy giving hearts, dishing hearts.
Wewe uko busy unagawa mioyo tu, unagawa mioyo kwa watu.
The devil has made sin so easy.
Yaani shetani amefanya dhambi imekuwa rahisi mno.
And then he brought WhatsApp calling.
Na ameleta zile video WhatsApp za kupiga na simu zile.
And then he went on to WhatsApp video calling.
Amehama mpaka amefika kwenye WhatsApp video, mnaonana kwa video.
And recently I was shocked.
Na hivi karibuni nilishangazwa sana.
Somebody sent me a message, Pastor,
Nilishtuka, mtu fulani alinipigia, alinitumia ujumbe.
I'm going to send you a picture of something.
Anasema, mchungaji, nataka nikutumie kitu fulani hapa.
I opened the picture.
Nikafungua picha.
I see the picture.
Nikaona picha.
So I closed the WhatsApp. I wanted to go back to see the picture again.
Nikafunga picha, nikafunga WhatsApp, nikataka kurudi tena nione picha.
It's gone.
Haipo.
It's like they put a setting that you just see it once
Ni kama vile wamefanya setting kwamba ile picha unaiona mara moja tu na huwezi kuiona tena.
and you can't see it again. That is not to try and help people. It's not helping people.
Hiyo haiwasaidii watu.
The idea is to destroy people.
Yaani hiyo si kwamba inasaidia watu.
To say you can send things and they disappear.
Hiyo imelenga kuwaharibu kwamba uweze kutuma kitu alafu ukifiche.
So now, pastors, now we are living in an age
Sasa wachungaji wanaishi katika wakati ambao
where the young people that are sitting here, some of them are sending naked pictures
vijana ambao wamekaa hapa, wengine wanatumiana picha za uchi za wao wenyewe.
of themselves. Sister goes in the bathroom
Dada anaenda kwenye bafuni anajipiga picha yuko uchi,
and send boys of herself.
anatumia vijana picha yake mwenyewe ya uchi.
And the boy says, I'll delete.
Na kijana anasema nitafuta.
Sister, let me tell you the truth.
That boy lied to you.
Huyo kijana alikudanganya, hatafuta hiyo picha, ameihifadhi.
He is not going to delete. He has kept it. And if you keep sending,
Na ukiendelea kutuma,
God is going to make it that one day
Mungu ataruhusu kwamba siku moja
you are going to send it to the pastor by mistake.
utaimtumia picha mchungaji bila kujua,
To show you that you didn't listen
ili yani ionyeshe kwamba hukusikiliza wakati Mahere alikuwa anahubiri.
when Pastor Mahere was preaching. Boys, it's the same thing.
Vijana wa kiume na nyie vile vile lazima mjisaishe, lazima muwe halisi.
You must take correction. You must be real. Now, sexual sin or the original sin
Sasa haya mambo ya dhambi ya ngono hii, dhambi ya ngono au dhambi ya asili,
is the sin that has got many names.
ndio dhambi ambayo ina majina mengi.
It's called adultery.
Inaitwa uzinzi, inaitwa uasherati,
It's called fornication. It's called oral sex.
ngono ya midomo, sawa.
It's also called rape.
Pia inaitwa kubaka,
It's called pedophile.
ama pia inaitwa mtu mzee anakamata kitoto kidogo anakiharibu,
Pedophilia. It's called pedophilia.
kuharibu watoto wadogo.
It's also called homosexuality.
Pia
Homosexuality.
inaitwa ushoga.
It's also called lesbianism.
Pia inaitwa usagaji.
It's also called transgenderism.
Pia inaitwa kubadilisha jinsia.
It's called gender fluidity.
Yaani hiyo inaitwa karibu kila kitu, yani upuuzi wa kila aina.
Same sin.
Kitu dhambi ile ile.
The devil is trying to come with sweet names
Shetani anajaribu kuja na majina matamu matamu
to protect sin.
kulinda dhambi,
But it's the same sin.
lakini ni dhambi ile ile.
Now, the spirit of porneia,
Sasa roho hiyo ya ponia
it does not necessarily mean that you were involved in the actual act.
si kwamba eti lazima ujihusishe na tendo lenyewe.
You may not have been,
Yawezekana haujafanya hivyo,
but you present yourself
lakini unajiweka weka mwenyewe
to be an enticer.
kuwa mshawishi, yani kuwa mvutiaji.
So you can be a brother, a young man,
Kwa unaweza ukawa ndugu, kijana tu mvulana,
and the way you present yourself,
na namna unavyojiweka tu,
you are presenting yourself like a goat.
unajiweka weka, yani unafanana kama mbuzi tu.
Like that.
Namna hiyo
The spirit is on you.
roho iko juu yako.
You feel like I'm the most handsome boy at church.
Unajisikia kwamba mimi ndio mvulana mwenye sura nzuri kanisani kuliko wote, mabinti wote pale lazima watani.
All the sisters must come to me. He talks to this one.
Unaongea na huyu, unaongea na yule,
He talks to this one. You turn around this whole church,
yani unageuza geuza kanisa zima, yani unaleta kuchanganyikiwa.
causing confusion. That spirit is upon you.
Hiyo roho iko juu yako.
Can I have your number?
Hebu nipe namba yako, nipe namba yako ya simu, nipe namba yako ya simu.
Can I have your number? Can I have your number? That spirit is upon you.
Hiyo roho iko juu yako.
You are out there in the world.
Huko nje, huko ulimwenguni, hakuna anayekuona.
Nobody is seeing you. You have girlfriends.
Una wasichana marafiki.
That spirit is upon you.
Hiyo roho iko juu yako.
Maybe you are a sister.
Labda ni dada.
You say, maybe I'm a victim.
So, labda mimi ndio muhusika hapa.
You are not a victim.
Wewe sio mwathirika.
If that spirit is upon you, sister, you don't want a normal hairstyle.
Kama roho hiyo iko juu yako, hutaki mtindo wa nywele wa kawaida.
You find the sister wants now to drop the hair
Unakuta dada anataka
and close one eye.
asuke, afunge nywele au akichana afunike jicho moja.
There is trouble there.
Kuna tatizo hapo.
Already.
Matatizo yameshaanza.
One eye.
Jicho moja.
The shoes.
Viatu.
She doesn't want normal shoes.
Hataki viatu vya kawaida.
High heel like this.
Anataka mikokoko.
And she doesn't come early to church.
Na hawai kanisani.
She wants to come late
Anataka achelewe chelewe kidogo ili watu wote wameshakaa apite na kokoko pale, ili awachanganye wote,
to church and walk to the front here. Look confused. So that everyone can see her.
kila mtu aweze kumuona.
And When she is dressing,
Na anapovalia sasa,
even if the dress does not require a belt,
hata kama nguo
she wants to put a belt on the dress so that the boys can see the figure.
haihitaji mkanda, lazima afunge mkanda ili vijana waone umbo.
It's the spirit of porneia.
Ni roho ya ngonongono hiyo.
And you're supposed to say, Lord, help me.
Na lazima useme Mungu nisaidie, nisaidie nitoke kwenye hili.
Help me out of this. If you're a boy and you're a brother, your trousers is supposed to be like mine.
Kama ni mvulana ndugu, suruali zako lazima ziwe kama hii ya kwangu.
This is not a soccer stadium
Zile za kutight hivi, huu si uwanja wa mpira
where you wear skin tight.
ambapo wanavaa tight.
You go to the shop, I want skinny jean.
Unaenda dukani sema hebu nipeni nani kamati ya chini.
Are you Mr. Skinny? Are you skinny?
Wewe sasa, wewe ni mtu wa kuchuna ngozi.
Tight, tight, tight.
Nguo za kubana zote za kubana.
I don't know if that fashion is now here in Tanzania.
Sijui kama huo mtindo huko hapa Tanzania.
But in South Africa, they know it's skinny and it's like the trousers doesn't want to touch the shoes.
It is there. Ni kule Afrika Kusini zipo, yani ina tight. Hii inakuwa ina tight sana, alafu suruali haitakiwi kugusa viatu.
And you're seeing the socks. It's like a three-quarter trousers.
Inakuwa kama suruali ina urefu kama wa robo tatu hivi.
It's like the brother just took his young brother's trousers and wore it and comes.
Utafikiri ndugu kachukua suruali ya mdogo wake kalazimishia kuvaa.
It's not fashion.
Sio mtindo, ni mapepo.
It's devils. Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Tanzania is hot,
Tanzania ina joto sana, lakini kuzimu ina joto zaidi.
but hell is water. Yeah. Can't have a brother unbuttoning all his shirts now. Today is hot, with his chest out walking in the street.
Unaweza hivi, inawezekana ndugu ukafungua vifungo vyote vya shati utembee kifua wazi na tumbo wazi, unasema joto sana, joto sana.
It's the spirit of porneia
Hapana, ni roho ya ngonongono hizo
that has gotten the young people.
ambayo imewakamata vijana.
And when the devil has gotten you into that space,
Na wakati ibilisi amekuingiza kwenye hiyo roho,
you become secretive.
unaanza kuwa msiri.
You find the phone has got a password like the map of Tanzania.
Unakuta simu
Ta, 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 ta.
ina password kama ramani ya Tanzania, yani pako kama unachora ramani.
What is in that phone that needs a password? That
Nini kiko ndani ya hiyo simu mpaka unahitaji yani password ya kupandisha na kushusha sana vidole?
what is in that phone?
Kuna nini humo?
You can't leave your phone like this.
Huwezi kuacha simu yako hapo.
And if it rings,
Na ikipiga tu ikalia ikaita,
running away from the people.
unakimbia unawaacha watu, unaenda kule.
Huh? The ringing tone.
Ule mlio wako wa simu.
On Sunday, it is a Christian song.
Jumapili ni wimbo wa Kikristo.
On Monday, it's Amapiano.
Jumatatu
I don't know if you have Amapiano here.
sijui kama mna nani
Dun, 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 dun. On the phone of a brother and a sister.
kwenye simu ya ndugu au dada, mlio wa,
The pockets have become the hideout of the devil.
unakuta mifuko imekuwa ni sehemu ya kufichia ibilisi.
In those pockets,
Kwenye hiyo mifuko hiyo,
every nyaka nyaka is going on there.
yaani kila takataka zinaendelea humo,
It's hiding in there.
kuna vitu vimefichwa humo.
You hear songs about everything
Utasikia nyimbo za kila aina humo kwenye simu zenu.
in your phones. Some of you are Kanye West and what, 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 what.
Wengine ni akina Kanye West
All those people, the singers of Tanzania.
au waimbaji wanamuziki wa Tanzania.
It's in the phone of a believer.
Iko ndani ya simu ya mwamini.
And then in the same phone, there is songs about Cloverdale.
Na kwenye simu hiyo hiyo kuna nyimbo za Cloverdale, mwimbaji wa nyimbo za Only Believe.
Only Believe songs. The Bible says, how be it
Sasa inawezekanaje? Biblia inasema
that out of the same well
kutoka kwenye kisima kimoja
comes bitter and sweet waters.
yatoke maji machungu na matamu kwa wakati mmoja.
The same mouth that is saying, God bless you, Mungu ambariki sana, Mungu ambariki sana here,
Kinywa kile kile kinachosema Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki hapa,
is the same mouth that is kissing people under ages.
How is it possible?
Kinywa kile kile ndio mtaani kinavuta watu, kinawapigia mwa mwa mwa, unapiga unaita wasichana.
When some are being celebrated here on the altar,
Wengine wanapokuwa wanafungwa engagement hapa
to say I do, this one saying I do,
au wanafunga ndoa hapa, mmoja anasema mimi nafanya hivi na mimi nitafanya hivi,
and the people are saying, ululating.
na watu wanapiga vigeregere,
And you are under a hedge.
Alafu wewe sasa umejificha mahali
And the mosquitoes are the ones that are ululating for you.
na mbu ndio wanakupigia vigeregere.
That is not right.
Hiyo sio sawa,
That is not right.
hiyo sio sahihi.
Brother Branham says, to do right
Bwana anasema kufanya sahihi
is my duty to God.
ni wajibu wangu kwa Mungu.
To think right
Kuwaza sahihi
is my duty to myself.
ni wajibu wangu kwa mimi mwenyewe,
He says, and I will come out right.
na kisha nitatoka nikiwa sahihi.
So he says, here is a slogan.
Sasa anasema hapa kuna msemo, kufanya sahihi
To do right is my duty to God.
ni wajibu wangu kwa Mungu.
Think right is my duty to myself.
Kuwaza sahihi ni wajibu wangu kwangu mwenyewe,
And I will always come out right.
na ndipo nitatoka nikiwa niko sahihi.
You do right for God.
Hebu fanya yaliyo sahihi kwa Mungu,
You think right for yourself
uwaze yaliyo sahihi kwa ajili yako mwenyewe, kama unataka utoke ukiwa sahihi.
if you want to come out right. Brother Branham says, if you want angels to appear to you,
Ndugu Branham anasema kwamba ukitaka malaika wakutembelee,
think about them.
wawazie.
If you want a righteous life,
Ukitaka maisha ya haki masafi, hebu waza mambo ya haki.
think righteous. Think right, you come right.
Waza sahihi, utakuwa sahihi.
Do right, you come right.
Fanya sahihi, utakuwa sahihi.
You don't need to have deacons to be watching you.
Hakuna haja ya mashemasi kukufuatilia fuatilia.
Do it for yourself.
Lifanye wewe mwenyewe.
There is a rapture that people are going to.
Kuna unyakuo ambao watu wanauendea,
And that rapture is not going to be by popular vote.
na unyakuo huo hautatokana na kura ya wengi.
You're not going into the rapture because you're coming to Kipawa Church.
Wewe hata hautanyakuliwa kwa sababu unakuja kanisa la Kipawa ama unaenda maskani ya uzima.
Or you're going to Life Tabernacle. No.
Hapana, unaenda kwenye unyakuo
You're going into the rapture because you as an individual, you have made a decision to say the God of the message
kwa sababu wewe kama mtu binafsi umefanya maamuzi ya kusema kwa kumtumikia Mungu wa ujumbe huu ni Mungu wangu.
is my God. Some of us, we were not born in the message.
Baadhi yetu sisi hatukuzaliwa kwenye ujumbe,
And we wished we were born in the message.
na ungetamani laiti ungezaliwa kwenye ujumbe, lakini wengi wanaozaliwa kwenye ujumbe huu ni wa matatizo matupu.
But those that are born in the message, troublemakers.
Yaani wao ndio vyanzo vya shida,
Ooh. They don't value this message.
hawathamini ujumbe.
Brother was born in the message.
Ndugu, nimezaliwa kwenye message mimi, nimeona yote.
I've seen it all. We had brothers come to preach for us.
Tulikuwa na ndugu anakuja watatuhubiria hapa.
We have had family altar since I was a baby.
Mimi nimekuwa yani mwaminio toka mdogo.
Very stubborn. Very stubborn.
Akiwa yani mtu huyo mwenyewe ni mkaidi.
Even if you are born in the message, you need to come to a place where you make your own decision
Hata kama umezaliwa kwenye ujumbe, lazima ufike mahali ambapo utafanya maamuzi yako mwenyewe kuhusu Mungu wa ujumbe huu.
about the God of this message. No one is going to go on anybody's ticket.
Hakuna atakayeenda kwa tiketi ya mtu mwingine.
You will stand alone.
Utasimama peke yako
Irregardless of saying I'm young.
bila kujali kusema oh, mimi nilikuwa kijana.
There was a young person, Brother Branham said,
Kuna kijana mmoja, ndugu Branham anasema
you need to come to the altar, girl.
kwamba unahitaji kuja madhabahuni binti.
The word had been preached, and the girl did not repent.
Neno limehubiriwa na yule binti hakutubu.
And then Brother Branham said,
Ndugu Branham akasema
this girl had seen the opportunity to repent,
huyu binti alikuwa ameona fursa ya kutubu
and she crossed the line.
na akavuka mstari.
And when she did that, she met Brother Branham one day,
Alipofanya hivyo, akakutana na ndugu Branham mara siku moja,
and she was drinking.
na alikuwa anakunywa pombe.
Then she started shouting at Brother Branham,
Kaanza kumpigia kelele ndugu Branham, mhubiri, mtumishi.
"Preachy! Preachy!" He says, what a horrible language.
Akawaza, yani lugha ya namna gani?
She's not calling him preacher.
Hamuiti mhubiri,
She's using slang. I don't know if you have slang here.
yani Yaani maneno ya mtaani ya mkato kato.
Yeah, that language is not for believers.
Unajua hizo lugha za mtaani sio za waaminio.
You can't be a brother or a sister
Huwezi kuwa ndugu ama dada
and you are talking the language of the people at the taxi rank.
alafu wewe unaongea lugha za watu kama walioko sokoni au kwenye vituo vya daladala.
When a believer is greeting, they greet using the inside of their hand.
Mwamini anapokusalimia na kusalimia, anakusalimia Mungu akubariki.
You greet like this. God bless you. We don't say, hey, hey, Mungu ambariki. No, no.
Hatusemi Mungu akubariki, mnapeana tu.
So you can imagine Jesus coming down Mount Olives.
Wazia Yesu akishuka kutoka milima ya Mzeituni,
And it's like, Peter, yo, yo, yeah, hey, James, and Jesus doing that.
anamwambia, oya Petro, vipi mambo vipi? Yesu akifanya hivi
And you are busy doing that at school, at work.
na wewe unafanya hivyo shule, oya vipi?
Hey, yo, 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 yeah. And then you come here and say, Mungu ambariki sana. Ah, hypocrite.
Mama, wewe ni mnafiki.
You shouldn't do that.
Usitaki kufanya hivyo.
Be a Christian here.
Uwe Mkristo hapa, muwe Mkristo nyumbani, uwe Mkristo shule na kazini,
Be a Christian at home. Be a Christian at school, at work. Everywhere.
kila mahali
Be a Christian.
uwe Mkristo.
Be a person who is bridled.
Uwe mtu ambaye yani uko vile vile tu, ubadiliki,
A person who has got control around you.
au mtu ambaye unaweza kujidhibiti mwenyewe.
So you need to make a decision.
Unatakiwa ufanye maamuzi.
This little girl, Brother Branham says, she started saying,
Huyu binti mdogo, ndugu Branham anasema alianza kusema, ndugu Branham,
Brother Branham, I see my mother in hell
namuona mama yangu akiwa kuzimu,
being fried in a saucepan.
anakaangwa kwenye sufuria.
Imagine, she had the opportunity to receive the message.
Waza, alikuwa na fursa ya kupokea ujumbe
She rejected it.
akakataa.
Look at what she's now seeing.
Sasa angalia anachokiona.
Her life is going to the wrong direction.
Maisha yanaenda, maisha yake yanaenda sehemu ambayo sio.
Brother Branham says, you are today
Ndugu Branham anasema kwamba ulicho leo
the decision that you made 5 years ago.
kinatokana na maamuzi uliyofanya miaka 5 iliyopita.
And I want to say to you, you are 5 years from now
Nataka niwaambieni, wewe miaka 5 ijayo huko
the decision that you make today.
itaamua, yani utakachokuwa miaka 5 ijayo itatokana na maamuzi utakayofanya leo.
I remember when I came to the message,
Nakumbuka alipokuja kwenye ujumbe,
the brother who was trying to testify to me,
ndugu aliyekuwa anajaribu kunishuhudia mimi,
he himself was not a message believer yet.
ye mwenyewe alikuwa sio muamini wa ujumbe bado.
So he just brought the books
Kwa alileta tu vitabu
at school and I read them.
shuleni, nikasoma vitabu vile.
In fact, I didn't read them.
Hata sasa sikusoma.
He was trying to explain Revelation 10.
Alikuwa anajaribu kufafanua Ufunuo 10.
And he had people gathering around him.
Na alikuwa na watu wamemkusanyikia pale.
And because I wanted that attention,
Na kwa sababu nilikuwa makini kusikiliza vile,
I just went and I took those books.
nilienda nikachukua tu vile vitabu.
And I started talking whatever was coming in my mind.
Nikaanza kuongea chochote kilichonitoka kichwani huko.
So I said, yeah, this guy is not explaining it very well. This is the way it really happened.
Nikaanza kusema huyu afafanue vizuri, hii itokea vizuri namna hii, ngoja niwafafanulie.
And the people started clapping hands for me.
Watu wakaanza kunipigia makofi.
And this guy said, you are very good at explaining.
Huyu jamaa akasema, wewe unajua kufafanua vizuri.
Maybe you should come to church,
Labda unaweza kuja kanisani
hear more about these things,
usikie mengi zaidi kuhusu haya,
and then you can explain more.
kisha ufafanue zaidi. Sasa nikamwambia kanisa lenu liko wapi?
I said, where's your church? We were staying in the high density.
Tulikuwa tunaishi sehemu yenye msongamano
Like those bed locations where there's a lot of people.
tulikuwa tunaishi sehemu ambayo ina msongamano mkubwa sana wa watu.
So I didn't want to associate with people from town.
Kwa hiyo nilikuwa sitaki kujichanganya na watu ambao wanatoka mjini huko.
So I said, I'm not going there. I'm not going to that church.
Nikasema mimi huko siendi, huko kanisani siendi.
He says, no, but the people are very nice.
Sema lakini wale watu ni wazuri.
They are not proud.
Sema unajua hawana kujisikia.
And I said, I don't have new clothes.
Nikamwambia lakini nguo sasa sina nguo mpya.
If I go there, I'm going to feel embarrassed.
Nikienda huko mimi nitajisikia vibaya.
He says, those people, they are not even like that.
Asema wale watu hata wala hawajali mambo hayo.
And I said, I don't have money for the taxis to go to church.
Nikamwambia nauli yenyewe mimi sina ya kwenda kanisani.
He says, don't worry, at that church,
Asema usijali kule kanisani,
if you don't have money after service, the trustees will give you money.
kama huna nauli baada ya ibada wadhamini watakupa.
I said, That church must be Satanist.
Nikasema hiyo kanisa itakuwa ni ya mashetani.
A church that is giving people money for bus fare.
Kanisa gani nawapa watu hela za nauli?
Ah, I'm not going there.
Ah, siendi huko.
And then he says, no.
Asema hapana.
He thought he had an idea.
Akawaza kwamba ana wazo la ziada.
So he said, we can go to church, there's girls there.
Asema kule kanisani kuna mabinti kule, labda unaweza ukapata msichana rafiki kule.
Maybe you can get a girlfriend. There I said, my friend,
Nikamwambia wewe sasa,
I cannot go to church to get a girlfriend.
siwezi kwenda kanisani kupata rafiki wa kike huko.
Those girls in town, their fathers have got cars.
Hao wasichana wa mjini baba zao wana magari, mimi natembea kwa mguu na yeye yuko kwenye gari.
And I'm walking, and she's in the car. How am I even going to talk to her?
Sasa nitaongea naye vipi?
If we are going to that church, let us just go for the word and leave all these other things.
Kama unaenda kwenye kanisa hilo, hebu twende kwa ajili ya neno na mambo hayo yote tuyaache.
And then we agreed, and I came to church.
Tukakubali, nikaenda kanisani.
So I came to church.
Nikafika kanisani.
The pastor was preaching on the blood tag. Blood tag.
Mchungaji alikuwa anahubiri kuhusu alama ya damu.
So he's talking about how cows has got tags on the ears.
Akawa anazungumza kuhusu ng'ombe jinsi ambavyo wanawekewa alama kwenye masikio.
And he's talking about the rapture.
Akawa anazungumza kuhusu unyakuo,
How then the ranger will round up all the heifers that has got the blood tag.
namna ambavyo yule msimamizi wa ng'ombe jinsi ambavyo angekusanya ng'ombe wote wenye alama masikioni mwao.
And he said, they look alike, all of them.
Na asema wote wanafanana,
He says, but he's not worried about the color of their skin.
kwa sababu anasema yeye alikuwa hajali rangi ya ngozi zao.
He says the ranger is worried about the blood tag.
Akasema yule mfugaji alikuwa anaangalia sana ile alama ya sikioni.
And he said the blood tag is the token
Sema ile alama ya damu ndiyo ishara
that the ranger is using to determine which one should go in or should not go in.
ambayo yule msimamizi alikuwa anaitumia kuamua ng'ombe gani aingie na nani asiingie.
And he said when we came to this earth,
Na akasema tulipokuja duniani hapa
we all had blood tags
wote tulikuwa na alama za damu
that say this one is a genuine believer
ambazo zinasema huyu ni mwamini halisi na huyu sio mwamini halisi.
and this one is not a genuine believer. This was my first sermon in the message.
Ilikuwa ndio somo langu la kwanza katika ujumbe.
The church was full of people.
Kanisa lilikuwa limejaa watu, kanisa kubwa.
A big church. I looked at all the people in the church
Nikaangalia wale watu kanisani,
and I said, God loves me so much.
nikasema Mungu ananipenda sana.
He created all these people
Aliumba watu wote hawa
and they are not even going to heaven.
na hata mbinguni hawaendi.
They just came here to accompany me to church so that I don't feel lonely.
Wamekuja kunisindikiza hapa kanisani ili nisijisikie mpweke.
And that preacher, I believe he's only preaching to me.
Na yule mhubiri nikafikiri, nikaamini ananihubiria mimi peke yangu.
And the pastor said, are you a genuine heifer?
Mchungaji akasema, je, wewe ni ng'ombe halisi?
And I literally stood up on my feet.
Nikajikuta nimesimama kwenye miguu, nikasema mimi mwenyewe ni ng'ombe halisi mimi.
And I said, yes, I'm a genuine heifer. And the brother said, yes, sit down, sit down.
Ndugu mmoja akamwambia, kaa bwana wewe, unahuzunisha hapo, unaleta fujo.
You are embarrassing us at church. Yes, I embarrassed them.
Lakini kweli wafanyia fujo.
But from that day, I have never missed a church service.
Lakini toka siku hiyo sijawahi kukosa ibada kanisani,
Because the message to me was, even if everyone there,
kwa sababu ujumbe kwangu mimi ulikuwa kwamba hata kama mmoja, wote mle ndani,
including the preacher, I believed that the message was meant for me.
hata akiwemo mhubiri, niliamini kwamba ule ujumbe ulikuja kwa ajili yangu.
You must stand and say, I am the only one.
Lazima usimame useme ni mimi peke yangu.
If we say 12 will not make it,
Tukisema 12
on that 12,
hawataweza
you must be number one.
12 ndio watakao faulu.
This message is for you.
Kati yao 12 lazima uwemo, kwa sababu ujumbe huu ni kwa ajili yako.
This message is your message.
Ujumbe huu ni ujumbe wako wewe.
Don't let the devil rob it from you.
Usiache shetani akupore ujumbe huu.
Hold it with pride.
Wewe ushikilie kwa kujivunia.
I went back to school.
Nirudi shule,
I would make them cry.
ningewafanya walie shule.
Oh, brother, I would blast.
Ndio ndugu, ningeanza kulipua.
They used to call us master blasters.
Walikuwa wanatuita sisi mabingwa wa kulipua.
We would blast sin
Tulikuwa tunalipua kabisa kama vijana wadogo.
as young people. Blast, blast.
Kulipua, kurarua tu.
These girls that get skirts and
Mabinti wanaovalia si mipasuo hii wamevaa vibaya
bend them with irons.
na kujaribu Kupindua pindua sketi kwa kuzinyosha na
so that she can now cut it and it becomes a miniskirt.
kusudi aweze kuikata iwe kimini.
And these girls that were lying about school fees and change receipts so that the parents can give them more money.
Na vibinti ambao vijana ambao walikuwa wanabadilisha risiti ili wazazi walipe hela zaidi wanafoji, tungewaralua wale.
We would blast. So would come to school and blast.
Kwa hiyo tulikuwa tunakuja shule tunapiga tu.
Teachers would come in the classroom.
Walimu wanaingia darasani wanafikiri labda kuna msiba mle.
They would think there's a funeral.
Yaani tunararua mpaka darasa wanalia tu na tubuni.
I say, repent. If you don't repent, you are going to hell.
Msipotubu mnaenda kuzimu.
No jokes.
Hakukuwa na mzaha.
I'm telling you.
Nakwambia.
And then you hear people start saying,
Unaweza kusikia watu wanaosema
I've got this textbook.
nina hiki kitabu hapa
I stole it from that one.
nimemuibia rafiki yangu yule.
We say, take the textbook, go and give that one.
Naambia rudisha hicho kitabu kwa mwenzako.
Right there, public repentance.
Walitubu mle kanisani.
Takes the textbook and you give it back.
Anachukua kitabu moja kwa moja waziwazi anarudisha.
I'm very sorry.
Nisamehe ndugu ya rafiki yangu.
Blast women wearing trousers and everything.
Piga mavazi mabaya, kuvaa suruali wanawake.
And then you hear, I've got some trousers.
Unasikia binti anatoka mwanafunzi anasema nina suruali nyumbani, anatubu.
What should I do?
Nifanyeje sasa?
Should I give it to somebody next door?
Niwape, niwagawie majirani?
No, if you give it to the somebody next door, you are going to make somebody next door to go to hell. You must burn your trouser.
Ukizigawa suruali hizo utamfanya na yule uliyemgawia aende kuzimu. Choma suruali hizo.
What should I do? I've got CDs and DVDs.
Nifanyeje sasa? Nina mavideo, ma CD,
I've got a television.
nina TV.
Blast it.
Piga.
Burn the CDs.
Yani zikeni hayo ma CD.
Throw the dirty out.
Tupa uchafu wowote.
Even myself also.
Hata mimi mwenyewe
I was a class monitor and there are some books that I had changed some names
nilikuwa kiranja darasani na kuna vitabu nilikuwa nimebadilisha majina
to try and protect my friends.
kujaribu kuwalinda marafiki zangu.
And I told my friends, my friends, I'm now a believer.
Nikawaambia rafiki zangu, saizi mimi mwaminio,
I'm going to the teacher to expose you.
naenda kwa mwalimu kuwashtakia wote nyinyi hapa.
Oh, they're like, oh, repent on your part, don't include us. I say, yeah.
Wasema jitubie mwenyewe bwana, usituingize kwenye mambo hayo.
The problem is my sin includes you people. So
Nikasema dhambi yangu ilihamia kwenu, sasa ninyi lazima na nyie mfichuliwe.
I'm going to expose you. If your sin includes some people here at church, expose them to the pastor.
Kama dhambi yako inamhusisha mtu mwingine, basi nenda kwa mchungaji uwashitakie.
Don't come with that scripture of saying love covers a multitude of sin.
Usije na maandiko yanayosema upendo unafunika wingi wa dhambi.
That's not what we are talking about.
Hiyo sio tunazungumzia hapa.
Expose sin.
Weka wazi dhambi.
The scripture also says, he that covereth sin becomes a partaker of it.
Biblia pia inasema kwamba yeye ambaye anafunika dhambi anakuwa ameshiriki dhambi hiyo pia.
And young people know each other's stories.
Na vijana wanajuana hadithi zao moja kwa mwingine.
This one is doing this, this one is doing this.
Unakuta kijana anajua fulani anafanya hivi, huyu anafanya hivi, lakini anahifadhi, hasemi
Keep it, keeping it, keeping it. Until you are destroyed.
mpaka unaharibika we mwenyewe.
What saved us was exposing evil
Kilichotuokoa sisi ilikuwa ni kuweka wazi uovu
and declaring what I am.
na kutangaza kile nilicho.
When I went to university, now first thing, introduce yourself.
Nilipoenda chuo kikuu, kitu cha kwanza ni kujitambulisha.
I'm Tinashe Mahere,
Mimi naitwa Tinashe Mahere.
end time message believer.
Mimi ni mwaminiwa wa ujumbe wa wakati wa mwisho.
As you are looking at me, you are looking at a man that wants to go into the rapture.
Wakati wananishangaa. Kama mnanitazama mimi, angalieni mtu anayeenda kunyakuliwa.
So even when I try to compromise,
Kwa hiyo hata nilipojaribu kupatana
the people at the university,
wale watu wa chuo kikuu pale
they were now calling me, they call you pastor even if you are not a pastor.
walikuwa nakuita mchungaji hata kama wewe sio mchungaji.
They're like, pastor, look at you now.
Ukitaka kufanya hata kosa, wenyewe wanasema mchungaji unataka kufanya nini?
And if you're a sister, they will call you,
Mchungaji unafanya mambo gani mchungaji? Sasa
if you're a sister, they will call you Mam Chungari.
kama ni dada unaitwa mama mchungaji.
Mam Chungaji, are you supposed to be doing that?
Mama mchungaji na wewe unafanyaga haya mama mchungaji?
If you declare your position, you protect yourself.
Ukijitangaza nafasi yako, unajilinda.
You protect yourself.
Unajilinda.
I'm a believer.
Mimi ni mwaminio.
I'm a Christian.
Mimi ni Mkristo.
I don't do this.
Sifanyi hili.
Don't say at our church they don't allow it.
Au usiseme kanisani kwetu hawaruhusu hiyo. Sio hicho.
That one is the wrong way of doing it.
Hiyo ndio njia mbaya ya kutangaza.
It looks like you want it, but we are not allowing you.
Inaonekana kwamba unalitaka jambo hilo lakini kanisa linakuzuia.
Say, I don't want it.
Useme mimi silitaki.
Why is it you don't put makeup?
Kwa nini hujipodoi?
Say, makeup is for Jezebel.
Vipodozi ni vya Yezebeli.
I am not Jezebel.
Mimi sio Yezebeli.
So I don't put on makeup.
Kwa mimi sipaki vipodozi.
I don't like it.
Mimi sivipendi. Si ni wanaume watu wazima wanafukuza kidude cha mviringo kilichojaa upepo.
The problem is our brothers.
Na wamevaa nguo za wanawake. Sawa.
They are busy watching those things.
Unakuta ndugu wako busy wametoa macho yote wanaangalia
Privately.
kwa siri.
Yeah, Brazil, yeah.
Brazili.
And the brother's team loses, and he comes here to church, he can't even say amen.
Unakuta timu yake imepoteza, imefungwa, akija kanisani hawezi kusema amina
So we wonder why is the brother not happy?
kwa sababu timu imefungwa.
He's busy watching soccer. We wonder why he's not happy.
Yuko busy anaangalia mpira.
Let me tell you this.
Hebu ngoja niwaambie.
There's so much we could talk about.
Kuna mengi tungeweza kuzungumza.
But let me wrap it up here.
Lakini ngoja niyafungie yote hapa.
I had a friend of mine
Nilikuwa na rafiki yangu.
when we believed the message together.
Tulipoamini ujumbe pamoja.
So I was not a hypocrite.
Mimi sikuwa mnafiki.
So certain things were not yet clear to me.
Sasa baadhi ya mambo mimi yalikuwa hayako wazi kwangu.
So we went to a youth meeting.
Kwa hiyo tukaenda kwenye mkutano wa vijana,
And we told each other we want to receive the Holy Ghost
tukaambiana kwamba basi unataka kupokea Roho Mtakatifu kwenye mkutano ule.
at the meeting. You must have friends
Lazima uwe na marafiki
that encourage you in the things of God.
ambao wanakutia moyo kwenye mambo ya Mungu.
Don't associate with these ones that are always talking about other things besides the word of God.
Usishirikiane na hawa ambao wanazungumzia mambo mengine nje ya neno la Mungu.
Fashion stars and things like that.
Mitindo ya mastaa na vitu kama hivyo.
You must have brothers or sisters that are your friends.
Lazima uwe na ndugu na dada ambao ni marafiki zako,
That you know, if I'm with my brother friend,
ambao unajua kwamba nikiwa na rafiki yangu huyu
he's asking me, are you living right?
huwa ananiuliza, ndugu, unaishi vizuri kweli?
Are you listening to the tapes?
Unasikiliza kanda?
So this friend of mine said, we told each other we are going to receive the Holy Ghost.
Kwa ndugu rafiki yangu huyo nikamwambia basi tuende tukapokee Roho Mtakatifu.
So we were the three of us.
Tulikuwa watatu sasa.
So we went there, the youth meetings went on.
Tukaenda kule, mikutano ya vijana ikaendelea.
And so the people would wake up in the morning to pray. And then after that, some would go out.
Kwa watu wangeamka asubuhi kuomba, baada ya hapo wengine wanatoka nje kule.
It was like a mountainous area, so people would go to the mountains.
Ilikuwa ni kama tu sehemu ya milimani, watu wangeenda milimani kule.
It was really like military training.
Kwa hiyo ilikuwa kama vile ni mafunzo ya kijeshi, maombi.
Prayer. And they were prayer warriors, and I was not yet a prayer warrior.
Na kweli walikuwa ni mashujaa wa maombi, lakini mimi nilikuwa bado sijaingia huko.
You know those people who pray for 1 hour and non-stop.
Unajua wale watu ambao wanapiga lisali zima la maombi, anaongea bila kusimamisha.
And I was thinking, I need to sleep here.
Nikasema sasa hapa mimi nataka nilale.
So my friends were praying with those people.
Sasa rafiki zangu walikuwa naomba pamoja na hao watu.
After the youth meetings,
Baada ya mkutano wa vijana tukasema njoni, njoni.
we said, come, let's take a stock.
Hebu ngoja tuangalie hapa.
Did you receive the Holy Ghost?
Ulipokea Roho Mtakatifu?
My other friend says, by the grace of God,
Yeye ndugu yangu, rafiki yangu mmoja akasema kwa neema ya Mungu nimepokea Roho Mtakatifu.
I received the Holy Ghost. And then my other friend, by the grace of God,
Yeye rafiki yangu mwingine akasema kwa neema ya Mungu
I also received the Holy Ghost.
na mimi nimepokea Roho Mtakatifu.
And they said, what about you?
Na akasema na wewe vipi?
I said, Eish, I didn't receive.
Nasema mimi bwana sijapokea kitu.
I was genuine.
Nilikuwa muwazi kabisa.
So I said, myself, I didn't receive the Holy Ghost.
Nilikuwa nikamwambia mimi mwenyewe binafsi sijapokea.
So those days, there was Zimbabwe had qualified for the Africa Cup of Nations.
Sasa siku hizo Zimbabwe walikuwa wamefuzu kwenda kwenye kushiriki michezo ya kombe la Afrika, Kombe la Afrika, mashindano ya Afrika.
So I said, So I said, you brothers, since you have the Holy Ghost,
Sasa nikasema, sasa ninyi ndugu, kwa sababu mna Roho Mtakatifu,
you can't watch Africa Cup of Nations.
nyie bwana, hii mashindano ya kombe la Afrika tuachieni sisi.
Myself, I don't have the Holy Ghost yet.
Mimi Roho Mtakatifu bado sina.
I'll watch.
Mimi nitaangalia bwana.
So those brothers said, we will never watch.
Sasa wale ndugu wakasema hatuwezi kuangalia, hatuwezi kuangalia.
We are not watching anymore.
Sisi hatuangalii tena.
So actually, I would go to my friend's house. They had a television there.
Kwa hiyo nilikuwa ninaenda kwa rafiki yangu mmoja, walikuwa na TV pale, yule ambaye ana Roho Mtakatifu.
The one with the Holy Ghost. So their parents were not believers. So I would sit.
Sasa ndugu wazazi wake walikuwa si waaminio, ningekaa pale.
I'm sitting on a double sofa
Nilikuwa nimekaa kwenye sofa kubwa hivi naangalia mpira.
watching soccer. And my friend is outside.
Rafiki yangu yuko nje,
He has to walk around until soccer is finished.
inabidi azurure tu huko nje mpaka mpira uishe.
So he's just hearing, bo, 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 yeah! He doesn't know what's going on.
Sasa akawa anasikiliza tu po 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 po.
And some people in Africa, it's like we worship soccer.
Kelele.
Some will run in the street and yeah! And then they are shaking him.
Unajua
Oh, did you see that? And he didn't see it.
sasa kule huko Afrika kwetu watu wanaposhabikia mpira wanaruka mpaka wanakimbia.
So
Sasa mmoja akaenda akamkamata yule rafiki yangu, kamtisi, akapiga kelele, oh, vipi wamefunga kule hujasikia wewe?
they had said, if I ever watch soccer,
Walikuwa wamesema kwamba mimi nikiangalia tena mpira
let something happen to me.
basi jambo fulani linitokee.
So I said, oh, it's okay.
Nikasema ah, sawa, kwa sababu mmesema wenyewe.
So now this temptation, people keep doing this, celebrating and coming out.
Sasa kukawa kuna majaribu, watu wanatoka wanasherehekea, wanashangilia ule mpira nini.
So it's making my friend out there, what's really going on?
Sasa rafiki yangu anaanza kujiuliza, nini kinaendelea?
So he started coming into the yard slowly.
Sasa akawa anakuja ananyata taratibu taratibu,
And then he went under the window.
akaenda kwenye dirisha.
I'm sitting inside.
Mimi niko sebuleni naangalia.
And he starts watching
Akaanza kuchungulia dirishani,
under via the window.
kupitia dirishani.
I'm sitting, I'm enjoying. This brother
Mimi naangalia nafurahia,
is watching via the window.
yeye anachungulia dirishani.
And then there was almost a goal.
Na karibu goli liingie, nikasikia mtu dirishani anasema, ah!
And then I heard, on the window now.
Nani huyu?
So I turned to see who is that one that is on the window.
Nikageuka akasema, ah, nani huyu?
So the brother tried to raise his head very fast.
Ndugu akajaribu kuchomoa kichwa chake haraka,
And he hit his head on the corner of the window.
akajipigiza kichwa chake kwenye ncha ya ile dirisha.
And then I had my way, my way, my way, my way, my way, my way, my way.
Nikasikia mtu anasema ay, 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 anakimbia.
Running away. I said, who is that?
Nikasema nini hicho?
I didn't see anybody.
Sikuona mtu.
Then after the game,
Baada ya mchezo kuisha sasa, ndugu akaja sasa.
the brother came to me. He says, brother, if you receive the Holy Ghost,
Sema ndugu, kama umepokea Roho Mtakatifu,
never vow to say if I watch soccer, something should happen to me.
kamwe usiape kwamba nikiangalia mpira chochote kinipate.
I felt like lightning was striking my head.
Nisikia kama radi inanipiga kichwani.
I said, God was disciplining you for doing what you are not supposed to do.
Nikamwambia Mungu alikuwa anakuadabisha wewe kufanya kitu ambacho hukutaka kufanya.
If I receive the Holy Ghost, I will not watch that,
Mimi nikipokea Roho Mtakatifu, mimi sitaangalia hiyo
even with effort.
hata kwa jitihada,
Because the Holy Ghost takes out the desire
kwa sababu Roho Mtakatifu anaondoa ile shauku ya mambo ya ulimwengu.
of the things of the world. That is what the Holy Ghost does.
Ndicho Roho Mtakatifu anachokifanya.
The Holy Ghost is not jumping up and down and
Roho Mtakatifu sio kuruka juu kushuka chini, nena kwa lugha na kusema napokea.
spoke in tongues or trying to say, I received it. No. It's a change of life.
Ni mabadiliko ya maisha.
The things I used to do,
Mambo niliyokuwa nazo ya kufanya siyafanyi tena.
I do them no more. That's the Holy Ghost.
Huyo ndio Roho Mtakatifu.
It's Christ living in you.
Ni Kristo anaishi ndani yako.
The desire is not there anymore.
Shauku zile hazipo tena.
If you're a girl, you want to dress nicely.
Kama ni binti unataka uvae vizuri, kama ni kijana mvulana unataka uvae vizuri, unataka uongee vizuri.
If you're a boy, you want to dress nicely. You want to talk properly. You don't speak the language of the world.
Hutaki kunena lugha za ulimwengu, hutaki kunena kama ulimwengu.
You don't behave like the world. You are the church of tomorrow.
Ninyi ndio kanisa la kesho,
You are the pastors of tomorrow.
ninyi wachungaji wa kesho,
You You need to marry right.
Natakiwa uoe sahihi, ufanye sahihi, uwe sahihi, uwe halisi.
Do right. Be right. Be genuine. Let brothers be brothers.
Hebu wavulana wawe wavulana, ndugu wawe ndugu, dada wawe dada.
Sisters be sisters. Yes. You greet with a soft hand, you are a sister.
Unasalimia kwa mikono laini, vidole laini, we ni dada.
If you're a brother,
Kama ndugu akikushika,
proper handshake.
akusalimie vizuri.
Brother Branham would say, shake, shake me, shake my hand like a man.
Ndugu Branham alikuwa anasema nishike mkono kama mwanaume.
Don't be like, and you're a brother.
Ndugu alafu unasalimia kama
Mungu ambariki sana. Uh-uh, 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 uh-uh. Those brothers, we don't want them.
aina hizo za ya wandugu hatuwataki.
Brothers that speak in soprano.
Wandugu wa ambao wanaongea yani sauti ya nyembamba nyembamba, yani laini laini.
Brothers.
Ndi ndugu ndugu. Yani ndugu anaongea kama msichana.
I am Brother Tinashe Mahere. Real brother.
Wewe unatakiwa useme mimi naitwa Tinashe Mahere.
Real, real man.
Uongee kama mwanaume.
In South Africa, we have a problem with homosexuals.
Kule Afrika Kusini tuna tatizo la mashoga.
And some are here also in Tanzania. There's no country without homosexuals.
Na wengine wako hapa hapa Tanzania, hakuna nchi isiyo na mashoga saizi.
Don't open yourself up to that.
Usifungulie mwenyewe hadi kufikia huko.
Strong men, real men.
Uwe mwanaume kabisa mwenye nguvu.
Don't wear tight things as a brother.
Sio unavaa vinguo vimekubanabana kama mwanamke. Wewe ndugu,
Be a real man.
uwe mwanaume halisi.
There are some colors that are not for brothers.
Kuna rangi ambazo hazifai hata kwa wandugu.
Pink shoes, yellow shoes.
Viatu vya pinki, viatu vya yellow,
Brother, you will be in trouble.
utakuwa kwenye matatizo.
I once went to a certain holiday with another brother.
Tulienda likizo na ndugu mmoja,
And you see, while we are there,
na unajua wakati uko kule sasa,
he's in the other chalet, I'm in the other chalet.
yeye alikuwa sehemu
So we're supposed to meet for breakfast.
analala sehemu nyingine na mimi nalala sehemu nyingine, itakiwa tukutane kwa ajili ya kiamsha kinywa.
I see that brother is coming wearing a baby pink trousers.
Nikaona ndugu anakuja amevaa
A baby pink. You know that pink for babies.
yani amevaa suruali ya rangi ya pinki ya kama pinki kama ndugu.
Ha! I said, brother, no, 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 no. You see, if we walk into that restaurant, you wearing this pink and me wearing like this, they'll think you are my wife.
Ndugu,
Go and wear something.
tukitembea na wewe saizi tunaingia kwenye mgahawa pale na wewe umevaa suruali ya pinki na mimi nimevaa hivi, watasema wewe ni mke wangu.
There are colors for brothers.
Kuna rangi ambazo ni za wanaume.
Yeah. We don't want sissified brothers here
Hatutaki wa ndugu dondo wadume humo
who put jello on their hair.
ambao wanaweka
Jello. You know jello, those on the, he wants to have curves, weave. You know what is curls?
anaweka nani mawimbi kwenye nywele zake, anaweka wei
Or lip gloss.
lipo,
Lip gloss, you know that one that I put on the mouth.
au anaweka nani, anapaka rangi mdomoni, anang'arisha midomo.
If you're a brother and you are using lip gloss, go and throw it in the bin.
Kama we ni ndugu unapaka rangi unang'arisha midomo yako, mwanaume, nenda katupe hizo takataka kule.
Use your saliva. Use your saliva.
Tumia mate.
Don't use lip gloss. You are a man.
Tumia mate wewe mwanaume, uwe mwanaume.
Be a man. Some brothers in Benoni in our church,
Na kwa baadhi ya wandugu kanisani kule
if you are lackadaisic,
lakadisi
like just, being too soft for a man,
kama yani ndugu nakuta ni laini laini, yani yavu yavu.
we will shake you a little bit.
Ukiwa hivyo tunakutikisa kidogo.
Hey, we will send some brothers, say, just go and hold him by the belt. They just shake him so that he says a real man.
Tunaagiza baadhi ya wandugu, tukiona ndugu anajitembeza tembeza na nyonga nyonga, tunamwambia ndugu wanyanyue, nenda ashike mkanda, nyanyua, mtikise, we ni mwanaume bwana, acha hivyo.
We don't want that. Yeah. Yeah.
We want real brothers.
Ndiyo, tunataka wandugu kabisa.
If you are a sister, be a real
Kama wewe ni dada, uwe dada kweli kweli.
sister.
Dada.
Don't say, I'm an independent woman, I don't want a man.
Usianze kutuambia, mimi najitegemea mwanamke, sitaki mwanaume yeyote.
You have a wrong spirit.
Mimi siolewi. Una roho mchafu.
We don't want that. Be sweet.
Hatutaki hiyo.
Be nice.
Uwe mtamu, uwe mzuri,
If they say the sisters are coming to clean the church, clean.
Wakisema wadada watakuja kusafisha kanisa, njoo shughulike hapa.
You find married sisters, some of them with pregnancy, are washing plates and doing things.
Unakuta wamama watu wazima, wengine ni wajawazito, kwenye sehemu za kuosha vyombo ndio wako busy, wanaosha vyombo, wanasugua masufuria.
And the young girl is busy talking to others.
Alafu mabinti wako tu wanapiga story, wanachati, wanacheka.
We can't have that.
Hatuwezi kuwa na vitu kama hivi.
You are the young people.
Ninyi ndio vijana.
Show yourselves.
Hebu
Tell the married ones, sit down.
onyesha kwamba we ni binti, waambie wazee wakae chini wakupishe, uoshe vyombo.
We will help you.
Tutakusaidieni tu.
You find an elderly sister is troubled. She has got two babies sitting there at the back.
Unakuta dada mzee au mtu mzima yuko kule nyuma kakaa na vitoto vinamsumbua kule.
And you are busy sitting with a fan.
Alafu wewe uko tu umekaa busy huko.
Go and get a baby at the back.
Nenda kabebebebe watoto kule usaidie.
Take a baby.
Ndiyo, chukua kibebi.
Help. Help the elderly.
Jaribu kusaidia.
Some of you are not married because of your attitude.
Wengine wenu hamjaolewa kwa sababu ya mienendo yenu.
Always trying to look like me, I don't want what if the baby vomits on me?
Kila wakati wewe unasema kila wakati, mimi sitaki tabu bwana, vitoto vya kunichafua chafua.
God sees that this one is not ready for marriage.
Mungu anasema yule hayuko tayari kuolewa yule.
She is fearing the vomit of a baby. This one.
Anaogopa kucheuliwa na mtoto.
Help even at home.
Hata nyumbani.
Maybe your sisters, you are two or whatever.
Mko wa dada, mko wawili au hivyo.
Mama is always calling that one. Please do this. This one.
Dada na mama kila wakati anasema hebu tafadhali fanya hili, fanya hili.
She's stubborn.
Huyu mwingine yeye kaidi, jeuri, hataki kufanya chochote.
She doesn't want to do anything. She is lazy.
Ni mzembe.
We are not white people.
Sisi sio wazungu.
We are black people.
Sisi ni weusi.
Our sisters wash our clothes.
Dada zetu wanaofua nguo zetu.
If you can't do the training, God will not give you the husband.
Kama ufanye hayo mazoezi, Mungu hawezi kukupa mwanamume, hawezi kukupa mume.
Cooking is not my thing. This washing is not my thing.
Mimi bwana mimi kupika bwana, mimi siwezi, sipendi sana kupika. Kufua nguo, mimi bwana hivyo vitu sitaki.
You are not ready.
Wewe hauko tayari.
Mama says, go and put cooking oil in the food.
Mama anasema nenda kaongeze mafuta kwenye chakula pale.
You just take the bottle. Do, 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 do.
Unaenda tu unafungulia chupa unamimina tu.
God is watching you.
Mungu anakuangalia.
Go and wash the plates.
Nenda kaoshe vyombo.
You take the soap, you leave it in water until it dissolves.
Unachukua sabuni unaweka kwenye maji mpaka kipande cha sabuni kinayeyukia mle kwenye maji.
God is watching you.
Mungu anakuangalia.
Your own clothes, sister, they are still dirty on the collar and everything. God says,
Nguo zako mwenyewe dada zimechafuka, kola yote chafu.
I can't allow my son to go through such trouble.
Mungu anasema siwezi kuruhusu mtoto wangu aingie kwenye matatizo yale.
It's the principles of life.
Hizo ni kanuni za maisha.
It's what you do.
Kile unachokifanya
Even as a young man,
kama mvulana,
never have an attitude.
usiwe na uwe na mtu wa heshima.
Be respectful. Even towards your parents, even if they are unbelievers, respect them.
Hata kama wazazi wako ni wasioamini, waheshimu.
Don't have an attitude of saying, one day I'm going to drive my car. I'm going to show people in this church.
Usianze kusema siku moja nitaendesha gari langu, nitawaonyesha watu hapa kanisani mimi ni nani.
Until you change that mindset.
Mpaka ubadilishe mtazamo wako.
You go with the motorbike.
Utatembea na pikipiki.
You will not be driving it, you will be behind it.
Gari hutakuwa, hata pikipiki hutakuwa unaendesha, utakuwa unabebwa tu na bodaboda.
God does not want people with attitudes.
Mungu hataki watu wenye mtazamo mibaya.
God loves people with respect.
Mungu anataka watu wenye heshima.
Let the boys pack the chairs. Be the one that volunteers.
Hebu nani wavulana wapange viti kanisani, jichanganye humo na wewe usike.
Volunteer.
Changia mchango wako uonekane.
Pastor, is there anything we can do here?
Jitolee.
What can we do on this yard?
Inatakiwa uulize mchungaji, hapa uwanjani sasa tufanye nini? Kazi gani iliyopo?
Can we cut the leaves of the trees?
Hivi tukatekate matawi tupunguze nani majani hapa?
What can I do at your house?
Nyumbani kwako mchungaji kuna kazi gani nikusaidie huko?
God watches disciplined people,
Mungu anaangalia watu wenye adabu, sio watu wenye kiburi.
not people with pride. I'm not anybody's servant. I'm not.
Mimi si mtumishi wa mtu yoyote.
The Bible says Joshua was a servant of Moses.
Biblia inasema Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, na wewe hutaki kuwa mtumishi wa yoyote.
And you say you don't want to be anybody's. That's why you can't have the blessing of Joshua.
Ndio maana huwezi kupata baraka za Yoshua.
Some of us, we have learned that the blessing
Wengine wetu tumejifunza kwamba baraka
of God is in serving
ziko katika kutumika, kutumikia watoto wa Mungu.
the children of God. God bless you.
Mungu awabariki.
Mungu ambariki sana.
Amen.
Amen. Okay. Amen. So do right is your duty to God.
Fanya kilicho sahihi ni wajibu wako kwa Mungu.
Think right is your duty to yourself.
Waza kilicho sahihi ni wajibu kwako wewe mwenyewe,
And you will always come out right.
na kila wakati utatoka ukiwa sahihi.
God bless you.
Mungu awabariki.
Bwana awabariki. Well, nafikiri ametoa kitu cha msingi sana. Ametoa kitu sawa tu. Kitu cha msingi sana,
The main thing is
kwa sababu mnakuwa katika mazingira tofauti na sisi wazee.
because you are growing in a different environment from us, the elders.
Sisi hatukuwa na WhatsApp, hatukuwa na mitandao ya kijamii.
For us, we didn't have WhatsApp and those social medias.
Kwa hiyo tabia za Marekani za vijana kule sisi hatukuziona.
So those characters from America, for us, we didn't have a chance of seeing them.
Lakini ukisikia alivyosema saizi dunia nzima inakuwa na tabia,
But now what you have heard from him is saying that now the whole world has got one character,
na Mungu anataka washindi,
and God wants overcomers.
sio tu watu legelege.
So he doesn't want just lazy people.
Nabii ilikuwepo ndani yake kutaka mwanaume awe mwanaume hasa.
Inside the prophet, he had that thing of wanting a man to be a real man.
Siku moja nabii mtu ameingia kwenye restaurant
You see, one day the prophet was saying that a person entered into a restaurant.
akapiga chafya,
A person entered into a restaurant and he sneezed so hard.
akasema huyu ndio mtu nataka kuwa.
And Brother Branham said that that's the kind of a person I want to be.
Mwanaume lazima uwe mwanaume.
A person who is a real man.
Ndio maana Mungu ameachia huku wanawake nao wana haki nyingi.
So
Zile haki zikutisha, lazima uwe mwanaume hasa.
that's why the world is giving women rights. So a man, you should be a real man.
Kwa hiyo alichosema ni cha msingi kabisa.
So what he has said is a main thing, is a very important thing.
Kuamini ujumbe huu ni kwamba Mungu anataka ushinde.
You should believe this message and should believe that God wants you to be an overcomer.
Na dada uwe dada kweli kweli.
And a sister, you should also be a real sister.
Ametoa mifano mizuri, Mida.
She has given a very good examples of Sister Mida,
Ndio mifano ya Biblia hiyo, kina Rebeka,
the examples of Rebecca and Sarah.
kina Sara. Sio kwamba eti unaingia tu hivi, lazima upambane kushinda.
Not that you just enter, you need to overcome something.
Lakini mmepewa kitu kizuri, ujumbe huu.
But you have been given a very good thing, the message of the hour.
Na ingekuwa na uwezo ningeambia toa ingine ya pili.
If it were possible, I would ask him to have another second session.
Kwa sababu usiposhuhudia maisha yako kule nje,
Because if you don't testify of your life outside there,
utakuwa na maisha ya kanisani na maisha ya kule nje.
you have both kinds of life, in the church and the world at the same time.
Mnafiki. Mungu ambariki sana kijana huyu. Ametoa kitu kizuri sana.
I has given a very good thing.
Nafikiri Pastor nani amerekodi.
I think it's being recorded.
Tutaomba maskani ya uzima ili vijana wawe wanasikiza.
Okay, we shall ask you to give us a copy of the recording.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Nafikiri tumalize hapo, tusimame.
I think you can stop there. You can stand up.
I need your touch, Lord.
Once again, I need your touch, Lord.
Once again, I need your touch, Lord.
Once, hallelujah, I need your touch,
Once again, I need your touch, Lord.
Once again, I need your touch, Lord.
Again, I need your
Once again,
Naomba ndugu moja kijana aje afunge kwa maombi hapa. Sio kila saa tunasema wahudumu, hapana. Kijana mmoja aje afunge kwa maombi hapa. I need your
Your touch, Lord. Once again, I need your touch, Lord. Once again.
Basi na tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neema na baraka zako. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao ulikuwa pamoja nasi.
Hallelujah.
Umetushikilia, umetuongoza, umetupa nguvu, umetupa afya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu, hata ikikupendeza tena tukutanike chini ya dari hii, ni kwa neema na upendo wako Bwana.
Amina. Amina. Amina Bwana.
Tazama Bwana Yesu, tunashukuru kwa ajili ya haya machache ambayo Bwana umetunenea.
Amina. Amen.
Bwana Yesu, hebu yakawe ni maisha yetu, tukaishi yale maisha halisi ya kukupendeza wewe Bwana.
Amen.
Tushikilie tunapofumkana mahali hapa Bwana, ukatembee na kila mmoja wetu Bwana.
Amen.
Tunajikabidhi tu zaidi mikononi mwako, tukiomba katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.